Na taarifa kutoka kaunti ya Vihiga ni kwamba zaidi ya wanafunzi 1,000 kutoka shule ya msingi ya Wondeyo, Ilunza pamoja na Mukingi katika eneo bunge la Sabatia ya kaunti ya Vihiga wana kila nia ya kutabasamu hili baada ya kampuni ya uchimbaji madini ya Kitigu kuwapa ufadhili wa vifaa vya masomo. Akizungumza baada ya kushiriki kwenye zoezi hilo, naibu kamishna wa Sabatia Josiah Odongo amepongeza hatua hii ya kampuni hiyo kwa kujitolea kupeana usaidizi kwa wanafunzi kutoka jamii maskini.
Kitigu Resources for coming to your aid, for coming to support this school. And let me allow me to talk about Kitigu in terms of other interventions. This year alone, Kitigu Resource Limited have sponsored over 70 students by paying them school fees. Over 70 students who are joining Form 1. They have also paid half fees for those students joining day school. Who is giving bags and other materials that we can use, that the students, the pupils will use to carry books and pens so that they don't lose them. Also, on top of that, Kitigu, the investor who has come to invest here, we are endowed with a resource. Kitigu is here for your information to do exploration on gold deposits. That is a mineral resource that God has put here.
Chinese anaitwa Mr. Yao Yuming. Wako na mpango kubwa wanaweza wafanyia ama wanatarajia kuwafanyia kwa hii shule, lakini ni polepole pole kwa muda. Kitigu Resources imekuwa pale, lakini hii ni New Kitigu Resources. Imekuwa na directors wengine, lakini kwa wakati huu tuko na director wageni. Au director ndio wako na hiyo mpango ya kusaidia kijiji, kusaidia mashule.
But if you work hard, you stay in class and make sure that you are learning and you are listening to your teachers and you are disciplined. Wewe una nidhamu mzuri, I will guarantee you that the future is bright for you.
Basi siku ya leo tumebarikiwa kupata wageni wetu ambao wanafanya kazi hapa chini, kazi ya mining, na kupitia kwa assistant chief wa hii area amewaleta hapa ili kutembelea shule hii ya Ilunza ili aone wanafunzi wa Ilunza, walimu wa Ilunza wanaendelea vipi kimasomo. Wanajaribu sana kuinua hali ya uchumi ya hii area na pia masomo. Kwanza nichukue nafasi hii nishukuru assistant chief. Last year watoto wetu walifanya vizuri sana hapa, na walipofanya vizuri through him, kupitia kwa hao wageni ambao wamekuja siku ya leo, watoto wetu walienda kwa shule nzuri na pia wakapata bursaries, wakapata usaidizi school fees kutoka hawa ambao wanafanya mining.